Yangu naitwa Ibrahim Mbuga, ndiye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi katika wilaya yetu ya Sengerema. Kimsingi huu ni mpango wa kamati ya siasa ya wilaya ambayo ilikaa na kufikiria kwamba ni vema kila jumuiya kupewa jukumu. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tulipewa jukumu la kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye taasisi za kiserikali ikiwemo sekondari ya Sengerema ili tuweze kupanda miti kwa lengo la kujaribu kuboresha na kuimarisha mazingira kama sehemu moja wapo ya kazi muhimu ya jumuiya ya wazazi. Tumekuja na jumla ya miche 2000 ambayo sehemu tumeshiriki kuipanda leo pamoja, lakini na mingine tunaendelea kuipanda kuhakikisha tunaboresha mazingira katika taasisi hii.
Kwa majina naitwa Khatwabu Yahya Muhammad, katibu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya Sengerema. Maadhimisho haya ya Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 44 kimsingi yamekuja kwenye muda muhafaka, wakati tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali ambao Chama cha Mapinduzi tulimpata rais wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tukawapata wabunge kwa wilaya yetu ya Sengerema, majimbo yetu mawili Buchosa na Sengerema, wabunge wote wa CCM. Lakini pia tunazo kata 47 zote ni za CCM. Kwa hiyo sisi kimsingi katika maadhimisho haya katika kipindi hiki ya 2021 sisi kwetu ni faraja na ni ya kipekee sana, kwa sababu malengo ya chama chote cha siasa ni kushika dola. Lakini sisi kipekee sasa kama kamati ya utekelezaji, mpango huu tulivyopewa maelekezo ukapitishwa na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya Sengerema, tukapendekeza na chama kikatuelekeza kama alivyosema mwenyekiti wetu wa wazazi wa wilaya yetu ya Sengerema Mheshimiwa Mbuga, ikapendekeza tuje Sengerema. Lakini Sengerema sekondari ilimekuwa ni eneo muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu moja tu. Eneo hili linaongozwa na mwalimu wetu Mwalimu Kahema. Ni mtu ambaye amekuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa. Lakini tumeona kwa sababu ya kipekee jinsi anapokipa ushirikiano Chama cha Mapinduzi Mwalimu Kahema, mkuu wa shule ya Sesesco, na sisi tukaona awamu hii sasa kama maadhimisho ya miaka 44 Jumuiya ya Wazazi tuje kusapoti haya mazingira kwa kupanda miti. Jumuiya ya Wazazi ni jumuiya ya CCM ambayo kimsingi yenyewe inahusiana na elimu, malezi na mazingira. Kwa hiyo kimsingi kwenye swala la elimu sisi tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi hasa ya ngazi ya wilaya chini ya uongozi wa mkuu wetu wa wilaya pamoja na wabunge wetu. Kwa mfano wa mbunge wa Sengerema, wa jimbo la Sengerema, amejitoa katika kuhimiza kuhakikisha upungufu wa vyumba vya madarasa kwa kujitoa yeye pamoja na mfuko wake wa jimbo, lakini na kwa kugusa rasilimali zake kuhakikisha anaanzisha misingi na kujitolea matofali pamoja na mabati kuhakikisha zoezi hilo linatimia, kuhakikisha watoto wetu wote wanaenda shule ambao wamepangwa kwenda kidato cha kwanza. Lakini pia kwa jimbo letu la Buchosa tumeziona harakati mbalimbali akizifanya Mheshimiwa Eric Shigongo, naye pia amejaribu na yeye kujitahidi kuhakikisha vyumba vya madarasa vinapatikana katika maeneo yake, kuhakikisha watoto wote wanaenda shule waliopangiwa kwenda kidato cha kwanza. Lakini hakuishia pale, alihakikisha anatengeneza program ya peleka mtoto shule kama kuhimiza jamii, ndugu yetu Eric Shigongo, kuhakikisha wananchi wa jimbo la Buchosa wanawapeleka watoto wao katika darasa la kwanza. Akaanza na mpango wa kutengeneza kuhakikisha akatengeneza baadhi ya sare za shule kwa watoto ambao wanatokana na mazingira magumu, kuhakikisha kila kata anagawa uniformu zisizopungua 24 mpaka 25 kwa wale watoto wenye mahitaji makubwa. Lakini pia hakuishia pale, akaamua kutoa daftari kwa darasa la kwanza kwa jimbo zima. Lakini na sisi kwenye hili tumejaribu kuhusika kama maelekezo ya chama chetu kwamba jumuiya ya wazazi ndio pekee inayosimamia hayo masuala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.